Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unapatia habari zote za michezo ndani na nje ya nchi. Hapa mbele yako ni Roja Simba. Roja Simba ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kutokea hapa Ilala Boma. Tumekuja kuongea mawili matatu kuhusu Simba yake bana. Simba bana Roja, kwanza huu mzima kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mfungo wa Ramadhani unaenda vizuri na mambo yako salama salimini.
Wanasema Ramadhani hii imekuja yani imekuja kikatili sana.
Kwa nini shehe?
Wanasema Ramadhani hii ni kali kuliko Ramadhani zote zilizowahi kutokea.
Hamna, Ramadhani ni Ramadhani tu, kufunga ni kufunga tu, ni mambo ni yale yale tu, ni kubwa tu kufunga kumwomba Mwenyezi Mungu atupunguzie dhambi zetu hapa duniani na mambo mengine yazidi kuendelea.
Bwana Roja. Simba Sports Club inaonekana ime kama ni gari basi gari imewakia kwenye mlima. Simba sasa hivi imeanza kurudisha ule ukali wake na kuogopwa. Unahisi kuelekea mechi ya Dodoma pamoja na dabi ya Kariakoo pale Zanzibar, unaiongeleaje kidogo tu kwa utangulizi, timu yako unaionaje?
Kwanza tumeona mechi ya juzi na Prison, timu ime move, timu imecheza, timu imepambana. Angalau uwanja ulikuwa sio mzuri, si salama, lakini sio kwa Simba, hata pia kwa Prison uwanja ulikuwa una majani mengi, lakini timu yetu ilipambana na ilionyesha. Kwangu mimi naona sasa hivi tuna mabadiliko makubwa zaidi sana kwenye klabu yetu, sana tena sana. Timu imetulia, timu inacheza, wachezaji wanapambana uwanjani, wachezaji uwanjani wajitoa. Hii ndio Simba ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa miaka mingi, kwa miaka minne. Kwa hiyo kila mwana Simba na mwanachama wa Simba ana furaha, na vile vile ukimuona anatengeneza nyuso ya furaha kutokana na timu ambayo tayari isha change. Timu ina move, timu inaelewana. Lengo ni nini? Lengo tumeona haya mambo ya sitofahamu ya kugombana gombana tuyaondoe, yote tuyaondoe. Mashabiki kitu kimoja, viongozi wa kitu kimoja, wachezaji wa kitu kimoja. Lengo na madhumuni kupambana kuipigania NBC katika msimu huu, ikiwezekana tuchukue NBC. Kwa mimi kwanza nimefurahi, timu yangu ina utulivu, timu yangu ina ubora, timu yangu sasa ina kitu ambacho hata mtu ukikaa sehemu unaweza ukajivunia. Na kwenda mchezo na Dodoma Jiji kesho nahisi ni mchezo ambao ni mzuri, ni mchezo ambao wa kuvutana, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sababu utakwenda kwenye ardhi yao, na imani pia nao wanataka point tatu, Simba anataka point tatu. Lakini kwa ubora wa kikosi changu na ile muunganyiko wa kikosi changu, mimi naimani tu kesho tutashinda kwa zaidi ya magoli mengi. Sina shaka na hilo. Tuna mechi pia nyingine baadaye na dabi ya Africans. Ni mechi ambayo ya dabi hakuna mtu ambaye anaweza akaitabiri. Simba na Yanga ni timu ambazo zikikutanaga hakuna mtu ambaye anajua nani anafungwa. Kwangu mimi timu yangu ilivyo na utulivu wake, hizi mechi mbili za mbeleni hizi Simba anaenda kupata matokeo bila shaka yote.
Lakini Bwana Roja, ikumbuke kwamba mliandika barua ya kusema kwa nini mechi ipangwe Zanzibar, na mechi hiyo imepangwa kinyume na sheria na taratibu za na kanuni, kwamba kama ingekuwa ni kuhama uwanja walitakiwa watoe taarifa hiyo siku 21 kabla, lakini wao wametoa karibu takriban wiki 2 sawa na siku kama 14. Imeleta ukakasi kidogo, na pia kilichozua taharuki ni kwamba msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe ndio aliyetoa taarifa hiyo wa kwanza, ikaonyesha kwamba Simba wamekwazika na kitendo hicho na kuona bodi ya ligi kama inatawaliwa na Dar es Salaam Young Africans. Wewe una lipi la kuongea kuhusu hii?
Kwanza nasema ni unajua ligi inavyoanza inakuwa na utaratibu wake. Kabla ligi haijaanza inakuwa timu zote zinaitwa na bodi ya ligi, tunakuwa tunapangiwa mechi hii utacheza sehemu fulani, mechi sehemu fulani, mechi sehemu fulani. Kwenye msimamo wetu wa ligi ulivyoanza nao, dabi ya Simba na Yanga haipo kuna Zanzibar. Lakini tu ni mambo tu watu waenda kuna nini kupindua meza na kuona sababu wao ni wenyeji wa hii mechi, kwa hiyo wameforce mpaka mechi iende Zanzibar. Kwa hiyo sisi sio kama tunalani sana, tunalani kwa kosa moja tu. Hii swala itakuwa waongee bodi ya ligi, sio mtu mwingine binafsi yoyote. Sababu kaenda kuongea Ally Kamwe, ndo maana klabu ikashtuka ikasema kwa nini Ally Kamwe anajua? Kwa nini klabu kama Simba ijui? Kwa nini taasisi kama Simba ijui? Anajua Ally Kamwe, Ally Kamwe ndo aende akaongea swala hiyo. Bodi ya ligi iko wapi? Ndio Simba ambapo walipenda kuna nini kudauti hapo.
Sio kama umedauti labda Yanga wanayofia, hakuna. Sisi tuko tayari kwa hiyo mechi. Kwa udi na uvumba. Lengo tupambane tupate pointi tatu yetu nyumbani. Lakini tu utaratibu na sheria wa kanuni wa mpira wetu wa Tanzania haujatendewa haki. Sababu bodi ya ligi ndio itakuwa isimame iseme bwana, hii mechi kutokana na iko hivi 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 lazima iende wapi? Zanzibar. Hizi kanuni ambazo wao wanazo za mpira. Lakini leo anainuka mtu mwingine msemaji tu wa klabu anaenda kwenda kuongea mambo kama ndio maana umeona uongozi wetu umekuja juu na vile umedauti. Lakini mimi na imani tu wote ni Watanzania na bara ni Tanzania, Zanzibar ni Tanzania. Kwa hiyo sisi hatuna shaka, tuna hofu. Mimi imani tu uongozi wangu utakubaliana na hiyo swala, game iache kapigwa huko, tuone nani mshindi atakapata pointi tatu.
Bana Bwana Roja, naamini wewe ni mtumiaji wa mitandao na kwenye mitandao bana limeinuka zogo lingine kati ya Haji Manara pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club anasema kwamba kwa nini wafanye mechi iwe Zanzibar na wanajua kabisa Zanzibar ni mji, sijui nitakuwa nikisema mji nakosea, au ni nchi ya utalii, kwamba kule vitu vyote ni gharama, gesti ya au vyumba vya kulala vya bei rahisi chini zaidi ni shilingi 30,000. Pia vyakula vyao ni vya bei ghali kwa sababu ni jiji la utalii, lakini pia mashabiki wengi wanatokea bara Tanzania bara, na umtoe mtu kutoka mfano Kigoma umpeleke umlete Dar es Salaam, au huenda atoke Kigoma mpaka Zanzibar, ni gharama hizo. Kwa nini wao kama wana kweli wana nia ya kusaidia soka la Tanzania, kwa nini wasirudishe mechi kama Benjamin William? Unaungana naye au na yeye ana mapungufu kwenye hilo?
Kwanza Haji iko sahihi. Unajua Haji ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye anafahamu soka la Tanzania. Ashakuwa msemaji katika klabu zote mbili, Simba na Young Africans. Kwa mpira wa Tanzania anaujua na hizi timu anazifahamu na mapato ya hizi timu anajua yanaingiaje na ukubwa hizi dabi anazifahamu. Ni kweli iko sahihi. Mtu anatoka Kigoma, mtu anatoka Mwanza, mtu anatoka Mbeya, Songea, Dodoma, Morogoro, wapi. Kwa hiyo anakuja mtu kwa bajeti ambayo anajua nikija bara hapa Dar es Salaam nitatafuta guest yangu hapa Keko, Saudiani, sehemu yote pale ya bei rahisi, atalala pale. Kesho ataingia kwenye dabi, ataangalia dabi yake, ataona huyu ataondoka zake. Na huku bara kila mtaa vyakula viko wazi tu. Mama ntilie wao wako kila kona. Kuna vyakula vya buku, vya buku mbili, buku ngapi, buku tano, inategemea na mwenyewe uwezo wako, unaweza kununua mpaka buku jero, yaani ni wewe tu. Ndio maana Haji kaongelea hivyo, kaona mbali na akaangalia ni wangapi mashabiki gani ambao wanakuja kwenye hizi mechi. Ni mashabiki ambao hali zao ni za kawaida, yaani ni watu ambao wananchi wa kawaida na maisha yao yanajulikana. Kwa hiyo mtu katoka Morogoro kajichanga changa, hii nauli yake ya kwenda na kurudi, hii atakaa guest, hii atalipia kiingilio, hii ya kula, akili zake mpaka dakika hapa laki imekwisha au sabini imekwisha, au zake nyumbani. Kwa hiyo leo unamwambia aje mpaka hapa, kutoka Kigoma mpaka hapa, avuke maji, alipie pale meli, avuke maji, arudi, gharama zake ni hela kubwa. Kule pia alipie guest, alipie hoteli, ale chakula, akaangalia hiyo dabi ni ngumu. Kwa hiyo mimi naimani tu hii mechi itakosa mvuto sana, na hii mechi itakosekana yaani uvutikano wa watu kwa kuwa wengi. Na maana tu watu wengi ambao wataingia katika mechi ni watu ambao wale wazao wa Zanzibar, labda na baadhi kidogo ya watalii. Lakini kama mechi ingekuwa hapa, huu uwanja unapokea mashabiki wengi. Uwanja wa Zanzibar ni mashabiki wachache, na hii mechi ina ukubwa wake katika barani Afrika, dabi ambayo yenye ubora barani Afrika, sio Tanzania tu, barani Afrika. Ukienda East Africa, magharibi, mashariki, magharibi kote, Simba na Yanga ni mechi ambayo ina ukubwa zaidi. Kwa hiyo Haji kazungumza jambo jema, jambo zuri, jambo ambalo la kuambia tu, kama vile katoa ushauri wake yeye na maoni yake yeye. Kama wanaona ni sahihi mechi kwenda Zanzibar, basi sawa, yake ni Zanzibar, lakini kuna mambo mengi tutapunguza na watu wengi mechi hataenda. Mtu hawezi akatumia gharama mara hizi mbili, aje hapa atoke Goma, avuke maji aende kule, arudi huku, gharama ni kubwa zaidi kutokana na maisha ya Tanzania. Kila mtu anajua maisha yake ni maisha ambayo ya chini sana, yaani wengi maisha yao ni yale ya chini sana, Watanzania wengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakosa mvuto na itakosa mwitikio mkubwa wa watu, labda tu watu wa Zanzibar ndio wengi wajaze uwanja. Lakini mtu ambaye huwezi kuambia mtu katoka Songea Aje avuke maji aende mpaka Zanzibar, ni kitu ambacho kigumu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Bwana Roja, tuongee sasa kwa upande mwingine. Huo ni upande wa hasara ambazo watazipata mashabiki pamoja na gharama za kwenda Zanzibar. Je, tukifikiria kwa upande mwingine, labda Dar es Salaam Young Africans wanaamua kukuza dabi ionekane kidogo ni kubwa kitofauti, yani nikimaanisha kwamba tuifanye dabi iwe kubwa, yani iwe na mashabiki wapya. Aidha, maana misimu iliyopita tulikuwa tukisikia watu wakisema kwamba kwa sasa hivi dabi na mpira wa Tanzania umekuwa mkubwa, kana kwamba ukiitoa dabi ya Kariakoo kuitoa Dar es Salaam au Zanzibar, ukiipeleka nchi mkoa wowote Tanzania bado inakuwa ina mashabiki wengi na inakuwa bado ina mvuto. Lakini je, umefikiria labda kuitoa dabi ndani ya Tanzania na kupeleka nje kama vile wanavyofanya dabi ya Al Ahly pamoja na Zamalek? Wamefikia mpaka sasa hivi kwamba wanaweza wasichezee dabi kwenye nchi zao wakaenda kuchezea mbali na bado wakapata attention. Unahisi ni wakati sahihi wa Simba na Yanga kuwa sasa wana uwezo wa kutoka Tanzania na kwenda sehemu zingine?
Hawana Zamalek ni timu ambazo zina vurugu, ndio maana mechi zao zinakuwa za utata, ndio maana waamua mechi zao zinafanyika wapi? Nje. Mashabiki wao pale kwao wao wanakuwa na vurumai kubwa zaidi sana, yaani inakuwa ni ugomvi unakuwa mkubwa zaidi, ndio maana mechi inawekwa kwenda nje na bila mashabiki. Sisi bado hatujafikia huko. Kweli dabi za Simba na Yanga ni kubwa, lakini kunaambia leo timu iende sehemu nyingine, mimi sitakataa. Timu ikienda Mwanza, ikienda Morogoro, itajaza uwanja, watu watajaa. Lakini tuangalie dabi ina ukubwa gani, watu wangapi wanaingia kwenye dabi, ina uzito gani? Simba na Yanga ni timu kubwa. Ukiniambia leo Simba inaenda Morogoro, Morogoro uwanja wake ni mdogo, wanaingia watu wachache. Kwa hiyo uwanja kama wa taifa ni uwanja mkubwa ambao ni watu wengi wanaingia. Uwanja wa Zanzibar ni mdogo. Unajua watu wanaangalia uwiano wa uwanja. Ni kuhamisha dabi kwenda sehemu fulani, mimi siwezi kukataa, sababu kila mmoja anataka kuona Simba na Yanga. Zanzibar pia wanatamani kuona Simba na Yanga inayoshindana. Kwenda Mwanza pia wanataka kuona Simba na Yanga. Morogoro wanataka kuona Simba na Yanga. Kigoma wanataka kuona Simba na Yanga. Lakini tunaangalia uwiano na ya hiyo viwanja vyenyewe, ukubwa wa hivyo viwanja vinatosheleza. Hatujafika stage, aidha labda baadaye mbeleni tujenge viwanja makubwa zaidi. Leo dabi kaenda Dodoma pale hapa kuna uwanja mkubwa zaidi hata uwepo wa Dar es Salaam. Lengo ni watu wengi wapate fursa za kuingia, lakini ni tofauti baadhi ya Africans wenyewe wanauona ni kuhamisha dabi kwenda sehemu nyingine, ni mawazo yao na fikra zao, na labda kuwapa pia na nafasi watu wengine pia waone kuweza kuona dabi, lakini kwangu mimi naona ni bado hatujafikia huko. Kwa hiyo hii mechi bado ilikuwa na tension kubwa hapa nyumbani, na siwezi kudharau uwanja wa Zanzibar au siwezi kusema Zanzibar hapafai, hamna, panafaa, wape ni wa kwetu, lakini tuangalie ukubwa wa mechi, ni wa mechi ichezwe hapa nyumbani.
Kwa kumalizia sasa, Bwana Roja, na swali la kizushi hapa kwa maandalizi ya Simba na Yanga kwenye dabi, na swali langu la kizushi, unahisi dabi ikichezewa labda Kenya uwanja utajaa?
Ukubwa wa Simba na Yanga kila sehemu barani Afrika, kila sehemu, kwenda Kenya, Uganda, mimi naamini uwanja utajaa. Pia napo kuna wapo Watanzania wanaishi kule, hata Wakenya wenyewe pia hizi timu pia wanazipenda Simba na Yanga. Timu kubwa hizi kaka, timu fans kubwa hizi, zina watu wengi, zina wapenzi wengi, ina wachezaji wengi kutoka barani Afrika. Mtu anatoka Ghana ile kuchezea Yanga, anatoka si Nigeria ile kuchezea Simba, anatoka si Cameroon ile kuchezea Simba, anatoka si wapi ile kuchezea Yanga. Kwa hiyo hizi timu zina wigo mkubwa katika Afrika. Hata ukiangalia kwenye klabu bingwa Simba kwenye klabu bingwa Simba inajulikana. Yanga ndio naye kaanza naye timu naye ijulikane. Kwa hiyo timu ambazo zina wapenzi wengi. Mimi hata mechi ingeenda Kenya, uwanja wewe Kenya pia ungejaa.
Shukrani sana.
Asante.